Africans, mchezo ambao utachezwa Jumamosi. Nipo na kaimu CEO wa bodi ya ligi Ibrahim Mwayelwa ambaye yeye ndio ana mengi kuhusiana na mchezo wenyewe. Kwa hivyo mimi niwakaribishe na tumsikilize kaimu CEO ana kipi kuelekea katika mchezo huo wa Simba na Yanga. Karibu.
Asante ndugu waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari pamoja na watazamaji wanaosikiliza. Kwa niaba ya shirikisho TFF pamoja na bodi ya ligi, na wasalimu wote habari za mchana na heri ya mwaka mpya. Kikubwa ambacho tunakuja kukizungumzia kama waandaaji na waendeshaji wa ligi kuu ya Tanzania ya Vodacom tukiwa chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni kuhusiana na mchezo ambao unakwenda kutarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi tarehe 4 katika uwanja mkubwa wa Taifa, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, na Simba akiwa ndio mwenyeji wa mchezo huu. Na sisi kama bodi ya ligi, waendeshaji na wasimamiaji wa ligi kuu Tanzania ya Vodacom, kwa upande wa maandalizi, asilimia kubwa maandalizi yamekwisha kukamilika na bado vikao mbalimbali vinazidi kuendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo huu unafanyika kutokana na taratibu na kanuni za kufanya mchezo huu uweze kuchezwa. Kwa kuwa mchezo huu ni mchezo kama mingine ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania, lakini kwa historia ya nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya timu hizi kubwa mbili Simba na Yanga wanapokuwa wanakutana, basi yapo maandalizi ambayo yanatakiwa yafanyike, kwa sababu ni watazamaji na washabiki wengi wanatamani sana kuona mchezo huu. Kwa hiyo bodi ya ligi imejiandaa kwa maana ya maandalizi yamekwisha kukamilika, kama ambavyo taarifa zimeshatoka kwa wale ambao ni waamuzi wa mchezo huu ambao watauchezesha katika siku hiyo ya Jumamosi. Kwa vyombo vya usalama bado tunaendelea kushirikiana navyo katika vikao mbalimbali ambavyo ni vya kikanuni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unapatikana kwa ajili ya mechi hii na watazamaji wote kuja kuweza kuangalia na kufurahia mchezo huu mpaka utakapokuwa umemalizika kwa zile dakika 90 na kuweza kujua nani ambaye atatoka mshindi katika mchezo huo wa Simba pamoja na Yanga. Namna ya uingiaji wa uwanjani, kama nilivyosema, vyombo vya usalama vimejiandaa na bado vinaendelea na vikao vyao ambavyo ni vya kikanuni. Utaratibu upo mzuri tu. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watazamaji wa Tanzania kwa ujumla kwamba waje uwanjani kwa ajili ya kuweza kuangalia mchezo huu, na utaratibu uliopangwa ni mzuri kabisa wa kuweza kuingia uwanjani ambao hautakuwa na bughudha kwa watazamaji pamoja na washabiki ambao watajitokeza kwa ajili ya kuja kuangalia mchezo huu ambao ni mkubwa wa Simba pamoja na Yanga Sports Club. Na kwa maana hiyo basi upo utaratibu ambao utaelekezwa kwa maana ya kwamba tiketi zimekwisha anza kuuzwa na muuzaji wa tiketi hizi za mchezo huu ni Selcom. Kwa hiyo tayari wameshaanza kuuza tiketi hizi. Kwa hiyo ni rai yetu sisi kama bodi ya ligi pamoja na shirikisho kama msimamizi wa mpira, basi watazamaji tunawaomba kwamba muweze kukata tiketi zenu mapema ili kuweza kuondoa usumbufu kwa siku ile ya tarehe 4 kwa ajili ya kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo Selcom ndio ambao wanafanya huduma hiyo ya kuweza kukatisha tiketi katika mchezo huo, na tayari zimeshaanza kuuzwa kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye mchezo huo. Nyingine katika haya maandalizi ni upande wa swala la viingilio, kwa maana ya VIPA itakuwa ni shilingi 30,000, VIP B na C itakuwa ni shilingi 20,000, pamoja na via ambapo kule ni mzunguko kwa maana ya popular itakuwa ni shilingi 7,000. Kwa hiyo viingilio vya mchezo huu ambao ni Simba na Yanga itakuwa ni VIPA ni shilingi 30,000, VIP B na C ni shilingi 20,000, pamoja na mzunguko itakuwa ni shilingi 7,000. TFF pamoja na bodi ya ligi kama mwendeshaji wa ligi inao wadau wake viongozi mbalimbali. Hapa nataka nieleze kidogo utaratibu ambao utakuwepo kwa maana ya kwamba eneo lile ambalo ni la VVIP. VVIP litakuwa linahusika kwa wale ambao watakuwa wamepata mwaliko maalum, kwa maana ya kwamba ya wadau ambao wako katika shirikisho kwa maana ya TFF pamoja na bodi ya ligi, kwa maana ya viongozi na wageni maalum. Kwa hiyo ni rai yangu kama utakuwa haujapata ile invitation ambayo inakuruhusu wewe kuingia kule VVIP, Basi ni vizuri ukafuata utaratibu na ukaenda eneo ambalo linahusika, kwa sababu utaratibu huo umewekwa vizuri sana ili kuweza kufanya watu waweze kuingia mpirani vizuri na waweze kuingia kwa usalama. Kwa hiyo kwa eneo la VVIPA kutakuwa na invitation maalum kutoka shirikisho pamoja na bodi ya ligi, na watapata mwaliko maalum ndio ambao wataruhusiwa kuingia eneo lile ambalo ni la VVIP. Kwa hiyo kwa ujumla kama bodi ya ligi na mwendeshaji wa ligi, taratibu zote zimekwisha kukamilika kwa ajili ya mchezo huo wa tarehe 4, na mechi itaanza saa 11 jioni katika uwanja mkubwa wa Taifa. Na swali la mwandishi pale kuhusiana na swala la usalama, kuhusiana na swala la kufungua milango kwa maana milango yote kutumika. Kama nilivyoeleza awali kwamba vile vikao bado vinaendelea vya maandalizi ya mchezo huo wa tarehe 4, na moja ya wadau katika vile vikao ni wizara kwa maana kwamba ndio ambao ni wamiliki wa uwanja huo. Kwa hiyo hilo nalo tunalichukua kuendelea kulisisitiza ili kuweza kuwe na kufungua kwa milango hiyo wakati wa kuingia pamoja pia na kuweza kutoka. Lakini kwa hilo la kwanza ni kwamba utaratibu kwamba pale hapatakuwa na mtu yoyote anauza tiketi, kwa maana wale watu ambao ni wa Selcom watakuwa na eneo maalum na wameweka server itakuwa katika uwanja ule mkubwa. Hata swala la float wametuhakikishia kwamba this time kutakuwa hakuna swala hilo. Kwa hiyo tiketi zitakuwa zinapatikana vizuri, na pale itakuwa ni mtu anayekuja kwenye eneo la uwanja ni mtu mwenye tiketi peke yake. Kwa hiyo tunaendelea tena na kuwaomba wananchi pamoja na washabiki mbalimbali tujenge utamaduni basi wa kuweza kuwahi mapema, at least kuweza kuondoa hiyo ambayo ni conducive ya muda mrefu, ili watu waweze kuingia vizuri na waweze kuangalia mpira na kuweza kufurahia burudani.